Asili yake ni Msudan. Na ndio maana leo tuna party ya Ibenge Day katika uwanja kwa Mkapa Benjamin.
Leo kuna party ya Ibenge Day.
Yes. Leo ni party ya Ibenge Day.
Mbona naona wewe ni mshabiki wa Sudan lakini umevaa sanda juu.
Hapa ni hii si sanda, hii ni Simba Sports Club. Yes.
Maana hujui kama hiyo jezi ya sanda.
Sasa shabiki, unaona,
Hii ni sanda, hiyo ni kifupi, maana yake ni Sunderland.
Okay?
Yes, ni Sunderland. Sio ni sanda, ni kifupi.
Lakini mbona kama una wasiwasi?
Kivipi?
Eh?
Kivipi yani?
Una wasiwasi, naona Pacome wa mchongo ana furaha kama una wasiwasi.
Labda tuniwape taarifa au nicheke kidogo.
Eh. Sasa hasabu umetoa hofu na mashaka.
Huyu ndugu yangu mimi nimemwambia kabisa kwamba Yanga leo asipoendelewa kupasuliwa pale palipopasuka, kwa sababu mpaka sasa hivi Yanga hana malinda, akili hawana wote. Sawa, wametokolewa tayari. Na kama mwanamke Bikira ametolewa, kaanza kutolewa na Azam, kamalizia kutolewa na Tabora. Sasa tunakuja kumalizia sisi watoto kutoka Sudani, tunaitwa Al Hilal au aka Libenge, tunaenda kupaswa kabisa, mpasu inakuwa ni kama ntobo kubwa Yanga hii.
Bwana wewe mpinzani wako mpaka hivi sasa hajafika.
Mchezaji wangu mpaka sasa hivi kwa nini?
Unajua?
Mimi sijui.
Unajua?
Amuulize mwenyewe.
Unajua?
Amuulize mwenyewe.
Au mazingira?
Amuulize.
Eh?
unajua watengeneza viredio hao, kwa sababu mimi nimeona jina lao linafanana na vile vitu vyangu vya nyumbani vile.
Eh. Eh. Bravo.
Sasa mimi nashangaa hao watu inawezekana ni na tena tu Makwizi. Kuna bendi ya zamani ilikuwa inaitwa Makwizi. Sasa na hii na Bravo naona kama ni watengeneza redio au waimba muziki. Kwa hiyo kuja inawezekana hata nauli hakuna. Sasa hawa jamaa wanaweza wakawashinda kesho, wakafikiri kwamba wanacheza na timu. Leo ndio mechi inachezwa. Huyu bwana rafiki yangu tumetoka naye Tegeta, amesema kwamba anataka kuja kuangalia mpira.
Sawa.
Kwa hiyo leo tuko kwa Mkapa na jamaa yangu hapa, tutaenda kuangalia mpira na leo tutakaa sehemu, atakuja kujifunza kwamba kocha mpya aliyokuja Mjerumani baada ya Gamondi kuondoka.
Pacome. Pacome.
Tunamuondoa Argentina, anakuja Mjerumani, chuma cha Ujerumani.
Yule sio kocha.
Na katika historia ya duniani makocha wazuri wanatoka nchini Ujerumani.
Kwa hiyo Ujerumani hizo ndio timu za nani, ndio nchi za mpira hizo.
Lakini
Kule ndio kuna Bundesliga, kule maana ligi gani kule ile? Hebu Ujerumani kwa
sio makocha tu. Ujerumani wanatoka mpaka wachekeshaji au waigizaji. Sio vile huyu kocha anaitwa Ibrahimovic, huyu ni mwigizaji.
ni mwigizaji gani ambaye anatoka Ujerumani?
Huyu sio kocha. Na ukitaka kuamini ndugu yangu, mwandishi habari, ukitaka kuamini leo mimi niko hapa kwamba akipata sare leo huyu mwigizaji huyu akipata sare, mimi hapa sawa, chukueni simu kesho niue.
Shukrani sana.
Sasa.
Haina noma. Bwana.